Nimeharibu makusudi tu mkutano wake. Ni maneno ya Juma Lokole ambapo ameweza kufunguka kwa kudai kwamba yeye kile ambacho kiliweza kutokea kwenye viwanja vya Leaders kuweza kuvuruga shughuli ambayo ilikuwa imeandaliwa na Mwijaku ya kuweza kumwombea dua Kajala ili aweze kurudiana na Harmonize, lakini baadaye yeye akaweza kuiharibu. Anadai kwamba katika kitu ambacho alikuwa amekipanga, alikuwa amepanga kwenda kuvuruga tu, lakini kitu ambacho kingine alipanga, anasema angeweza wakati vurugu zinatokea angeweza kumng'oa meno yule mtu mfupi kama stuli, yani akiwa anamaanisha kwamba Stan Bakora ndo mfupi kama stuli. Kwa mujibu wa Juma Lokole anadai kwamba yeye kitu ambacho kimpeleka pale ni kwenda kuivuruga tu ili isiweze kufanyika, lakini badala yake alichukua anakifanya ni kwamba kabla hajaingia kwenye ule uwanja alienda kuangalia kwanza kama kuna bouncer wa Harmonize. Basi kama kungekuwa na bouncer wa Harmonize basi asingeweza kusogea kwa kuwa wangekimbizana sana. Kwa mujibu wa Juma Lokole ambaye aliweza kufanya vurugu kwenye shughuli hiyo ambayo sio ya kwake, ambapo kwa Mwijaku akadai kwamba shughuli hiyo imeweza kugharimu takriban milioni 30. Basi yeye anadai kwamba katika milioni 30 yeye atawapa milioni 50 ili kuweza kufidia shughuli yao ambayo iliharibika, lakini yeye alifurahi sana kuweza kuharibika kwa shughuli ile.